Sahaba alikuwa wanaelekeza namna ya Mtume amesali takbiratul ihram mpaka salamu utoe, yani alikuwa anafanya nini ndani ya sala. Wamesema Mtume alikuwa katika tahiyat anaashiria kwa vidole hii tasababa hii katika kulia anaashiria, lakini hadithi hawaonyeshi jinsi nimesoma, jinsi nimeelewa mimi, wakati gani inatakiwa aashirie, katika lafudhi gani, katika mtamshi gani. Maana ulama wamekhtalafiana. Shafi'i wanasema illa Allah, istisna hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah, hadha hapo inawe. Na wengine wanasema la ilaha hapa unaweka. Wengine wanasema hapana, Mtume hajakuja hadithi wazi ulikuwa unaashiria vidole wakati gani katika tahiyat, katika lafudhi gani, katika mtamshi gani. Anasema tangu mwanzo tahiyati mtu afanye hivi mpaka amalizie. Mimi nakubali kauli hao. Mimi kila somo tahiyati naanza mwanzo hivi, nakubali kauli hao ulama. Lakini mtu ambaye hajaashiria isipokuwa katika ashhadu an la illa Allah kama Shafi'i, simkatazi. Maana mimi sina hadithi wazi ambaye anasema Mtume amefanya hivyo wakati hivi, na wao hawana na ijtihadi. Hii ambayo ni kama mtu ameanza mwanzo, ameanza katikati, haina shida, lakini takiwa ndani ya tahiyat uashirie vidole hii. Ngoja hadithi nyingine katika Nisai wa ghairuhu, na hadithi sahih, Mtume alikuwa anatikisa hivi, alikuwa wakati anaomba dua anasema kutikisa hivi inamdhuru shetani kama unampiga kichwani chuma. Ngoja hadithi hivi ya Mtume, hadithi sahihi. Sasa ulama wanasema ni wakati wa dua mtu anatikisa hivi. Na Imam Nawawi rahimahullah katika Rawd at-Talibin anasema baada kutaja hadithi kana yuharrikuha, Mtume alikuwa anacheza vidole.
Chezesha,
Na katika wengine anasema kana la yuharrikuha. Asa sisi Shafi'i tunaona hadithi ni kwetu sahihi, lakini kama mtu idha harakaha la basa, kama mtu ametikisha vidole sioni ni kafanya kosa, lakini anasema ni sisi tunaashiria tu bila kufanya ishara tu, bila kufanya haraka. Na masala hii ni masala khilaf baina ahli ilm, hamna shida. Mtu kama amenyua ameshiria wakati ashhadu an la ilaha illallah hamna shida. Mtu kama anaashiria mwanzo hamna shida. Kama mtu anaashiria mwisho mwisho katika dua anatikisa hivi haina shida. Uislamu asilete ile gomvi, kitu ni kawaida tu na kila mmoja na ushahidi wake. Naam.